Wakati unaanza kufutiwa, unadanganywa, unapelekwa, ukienda kulala unapoteza mali yote, si ndio? Basi juzi maofisa wetu katika pirika pirika na mbio zao ya kuhakikisha kwamba sehemu hizo zinabaki salama, tuliweza kushika mshukiwa mmoja ambaye kwa jina anaitwa Doris Kinya, na baada ya kufanya upekuzi katika nyumba anayeishi tuliweza kupata pia dawa zile tunashuku wanatumia kupea wewe upoteze fahamu na upoteze mwelekeo, na hapo wewe unaanza kupeana nambari ya siri ya akaunti yako, nambari ya siri ya simu, na ukiamuka pesa zako zote zimepotea. Wiki mbili zilizopita tuliweza kupata habari ya kesi tatu na ilitupeleka kuweza kushika mshukiwa mmoja ambaye sasa tunapoongea ako na sisi hapa, na hivi atapelekwa mahakamani, atashtakiwa na kesi moja ambaye mlalamishi ameweza kumtambua, na mlalamishi aliweza kupoteza shilingi 50,000 na simu ya Infinix. Na tunataka kutoa onyo kwa saa wale wana vyumba vya watu kwenda kujiburudisha, kupumzika, kwamba ikiwa wewe kesi zitaripotiwa kwetu kwamba waliibiwa na mgeni ambaye walimpata katika sehemu hiyo, la kwanza tutapeana mapendekezo katika kamati ya kaunti ambaye inapeana leseni kwamba leseni yako itupiliwe mbali, na wewe pia utashtakiwa kama mmoja wale washukiwa. Na tunashukuru sana wakaaji ambaye wamejitokeza kusaidiana na sisi kufanya kazi pamoja, ndio tuhakikishe mji wetu unabaki salama. Kwa hivyo mtaona mshukiwa hapa nyuma, ndio wale wengine pengine wameibiwa, ikiwa ni yeye watakuja hiyo kesi tuweze kuunganisha zote, siwe ni kesi moja.